Tumeona tuwatafute viongozi wa Simba na watu ambao walikaa kikao na Mohamed Dewji, kwa maana Godfrey Nyange Kaburu walikaa kwenye kikao akiwa na kina Swedi Mkwabi, kina Salim Abdallah Try Again kabla ya uamuzi kutoka Simba ikiweke kambi Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dabi. Na watu wengi wamekuwa na maswali juu ambacho kinaendelea katika uongozi wa timu ya Simba, ila watu hawana ukaribu wa kuweza kuyafikisha hayo ambayo yanaendelea katika uongozi wa juu, kwa sababu tayari tunafahamu uwasilishaji mzuri wa maoni ya wanachama ni kupitia mikutano maalum, lakini kipindi ambacho timu inaendelea ni maoni tu ambayo mara nyingi ni ngumu moja kwa moja kujua kama anafika katika eneo husika. Lakini kitu muhimu zaidi ni watu ambao wanaweza kuwa karibu na viongozi wa juu wanafanya nini. Sasa tuko na Godfrey Nyange Kaburu, huyu ni gwiji wa Simba kwenye upande wa uongozi, ashakuwa makamu mwenyekiti wa timu ya Simba, ashawahi kuongoza Simba kipindi cha raha na karaha. Yeye binafsi ana ushauri gani kwa mwekezaji wa timu ya Simba Mohamed Dewji, na lakini pia na viongozi kwenye board, namna ya kuhakikisha Simba inarudi tena katika ubora wao?
Ya kwanza ni kushukuru kwa kunipigia na labda niseme tu kwamba sisi ni baraza la ushauri, ni baraza ambalo kwa sasa lipo kikatiba, na wajibu wetu pamoja na vitu vingine ambavyo tunaweza pia kuifanya ni pamoja na kutoa ushauri kwa uongozi, uongozi kwa maana uongozi wa klabu, kwenye bodi, inaweza hata pia labda kwenye ushauri pia kwa viongozi matawi au kwa wanachama moja moja na vitu kama hivyo. Sasa ushauri ni jambo ambalo ni la hiari kwa anayeshauriwa. Kwa hiyo sisi tuko open kwa ajili ya kushauri mambo mbalimbali, kwa sababu kutokana na ufahamu wetu, uzoefu wetu, kwa sababu wengi wetu ni watu ambao tumekuwa viongozi wa club kwa muda mrefu, tumeona mengi, tumepitia mengi, na ingawa kwa sasa tuko nje, lakini bado kwa sisi bado ni wanachama, ni viongozi wastaafu. Tunafuatilia baadhi ya mambo na inawezekana tukawa tunasikia mambo mbalimbali ya chini chini huko kwa mashabiki, kwa wanachama. Kwa hiyo ni fursa yetu sasa, kwa kuwa tuna sehemu rasmi ya kushauri, basi kupitia vikao ambavyo vinawekwa kulingana na utendaji wa baraza, basi huwa tunakutana na tunatoa shauri mbalimbali. Sasa kwa kamati hii, zamani baraza hili ni baraza ambalo lina taratibu zake, lakini pia lina siri, kwa sababu chochote ambacho tunakwenda kusema au kushauri ni mambo makubwa, mambo muhimu, na isingekuwa bora sasa kuweza kuyaweka hapa hadharani. Lakini kubwa ni kwamba ni kweli kulikuwa na kikao cha kwanza, mwenyekiti wetu aliitisha kikao, kwa hiyo pata fursa ya kukaa na viongozi, tuliongea mambo mbalimbali, tulishauri, na sisi wajibu wetu ni huo tu, na tunaishia hapo. Hatuwajibiki za kuuliza mbona tulisema hiki hamjafanya. Hapana, hiyo ni mandate ya uongozi.
Na kwenye engo ya benchi la ufundi mlishauri nini pengine?
Na mimi niseme siwezi kusema tulichokisema, lakini fahamu kwamba kwa vile ambavyo tulivyoona, tulivyosema, na unaposhauri maana yake unaona labda kuna kitu fulani labda hakipo sawa au kinahitaji kuongezewa nguvu, na tunasema kwamba hiki iwe namna gani. Kwa hiyo sisi kwa maana ya kutimiza mahitaji ya katiba, basi tulifanya hivyo.
Na kwa haya yanayoendelea hivi sasa, wewe ukiwa ni mzoefu katika klabu ya Simba, unafikiri Nini kifanyike ili kuyakomesha zaidi? Manake inaonekana hata mashabiki hawana imani na viongozi wao. Viongozi wanapaswa wafanye nini kipindi hiki?
Sasa ni mambo ambayo sisi tulishauri na tulishapeleka. Sasa mimi na engo ya karibu zaidi ya kuongea na viongozi tofauti na mtu mwingine pembeni. Sasa kwa kuwa nina uwezo kumfikia kiongozi, maana yake ni kwamba chochote ambacho ni cha kushauri tayari nilishakifikisha. Kwa hiyo mengine sasa hayo ni ya kiuongozi zaidi. Lakini ukiniambia mimi kama binafsi, labda nikawa maoni yangu ya kile kinachoendelea ni nadhani katika maisha ya mpira miguu kuna hard times and good times. Kwa hiyo labda tukubali kwamba tupo katika hard times, sababu najua sisi kama Simba kioo chetu cha mafanikio ni kumwangalia mtani amekaa level gani. Kwa hiyo mtani anapokaa juu kidogo yetu, maana yake lazima hiyo hali inazua sintofahamu, na ndio kawaida.